Na alianza kutokana na mwelekeo wa Mungu ambao Mungu alimwambia, ondoka kwenye watu wenu na uende kwenye taifa ambalo nitakuagiza. Maandiko inasema ya kwamba Abrahamu baada ya kuelezewa vitu ambavyo ama ahadi ambazo Mungu atafanya, mstari wa 4 unatuambia Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana nduguye na vitu vyote, na wakaanza safari walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili wakaende nchi ya Kanani. Tukiendelea hapo mbele, unapata ya kwamba safari ya Ibrahimu haikukuwa rahisi, haikukuwa na utamu wa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alipatana na changamoto, alipatana na vita hapa na pale ambavyo viliweza kuleta vizuizi ama viliweza kumfanya atulie kwanza ili aweze kuendelea na safari. Na tukiendelea kusoma tunapata kuna mahali kwingine kulikuwa na ukame. Na baada, wakati aliona ukame umezidi, akahama akaenda kwenye taifa la Wamisri. Na pale kulikuwa na shida ya wanaume kuuawa ili wake zao wakachukuliwe na kuchumbiwa na kupelekwa kwa mfalme. Walipofika pale Misri, Abrahamu akamwambia mke wake, tukifika hapa kwa ajili ya maisha yangu, usiseme mimi ni mke wako, useme mimi ni dada yako. Na ukweli hivyo ndivyo ilifanyika, na akachukuliwa. Lakini wakati alipofika, alipochukuliwa kupelekwa kwa mfalme, Mungu akaingilia kati na akapigana vita hivyo. Tunapoendelea tunapata kuona mahali kwingine alienda wakawa na vita, wafanyikazi wao wakapigana, wao wakaingia kwenye vita. Lakini tukifika kwenye tukiruka twende mlango wa 15, baada ya changamoto hizo Mungu anamtokea tena Abrahamu kwa maono na anamwambia, tusomee Minister Ann Mwanzo 15 hapo kuanzia mwanzo. Genesis 15.
Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Aburamu na njĩra ya kĩoneki akĩĩrwo atĩrĩ, Aburamu, ndũkanetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku, naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno.
Sawa. Asante. Baada ya mambo hayo, Biblia inasema after these things. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo viliprecede, vilitangulia, na Mungu akiwa tu ametulia anatazama. Baada ya mambo hayo, neno la Mungu likamjia Abrahamu kupitia kwa maono. Na Abrahamu akasikia Mungu akimwambia asiogope kwa sababu Mungu ni ngao yake. I am your shield and I am your reward, exceedingly great reward. Mimi ni thawabu yako kubwa sana. Hiyo inatuambia nini? Andiko hilo verse 1 peke yake inatuambia Abrahamu mahali alikuwa ametoka, huenda ikawa alikuwa ameanza kujiuliza moyoni mwake, kwa sababu Mungu aliniambia niende na vita hivi ambavyo ninavipata. Lakini Mungu akiwa tu pale anaendelea na safari, Mungu akamtokea na kumwambia usiogope, mimi ni ngao yako. Unaposikia jina ngao mahali, ni kumaanisha ngao ni kitu ya kujizuia, ni kumaanisha kulikuwa na silaha nyingi ambazo zilikuwa zinamwelekea Abrahamu, na Mungu mwenyewe alikuwa anashuka na kupigana na kupeana ushindi, na akamwambia I am your exceedingly great reward. Zawadi ama thawabu ambayo unaweza tamani kwa hii maisha ni sisi sote tunajua wakati watu wanashinda, wakati wachezaji wanakuja kutoka nchi za nje. Sasa hivi kuna mchezo ya World Cup inaendelea, na vita hivyo vyote na mashindano hayo yote ni kutazamia ile zawadi moja, ile kikombe ambacho kinapeanwa pale mwisho. Lakini Mungu anaambia Abrahamu, mimi ndimi thawabu yako Mimi ndimi ngao yako, mimi ndimi ushindi wako, usiogope, usiogope, niko pamoja na wewe. Na sasa kwa nini Mungu aliweza kumfikia Abrahamu kumpatia neno hilo? Ili kumtia moyo na kumpatia nguvu aweze kuendelea na safari yake. Andiko letu leo, ama kichwa letu leo ni kwamba shikilia, Mungu anafanya kazi. Wakati Mungu alimuita Abrahamu, alimuita akiwa na miaka 75. Na Mungu akamwambia, I will make you a great nation. Nitakufanya taifa kubwa sana. Na wote ambao watakubariki nitawabariki. Lakini Abrahamu alikuwa anajua ana miaka 75 na mke wake pia amepita kiwango cha kupata watoto. Ila tu kuna jambo alifanya. Yeye alichukua hatua na kukubali na kuamini. Haya, tunapofika hapa 15, kuna mambo ambayo ilibadilika. Mlango wa 12, Abrahamu aliambiwa maneno hayo na hakujibu, hakuongea chochote, alichukua tu hatua na akaanza safari. Na aliposonga mbele kidogo, Mungu akamuonyesha mahali taifa, mahali ambapo atapeana iwe urithi ya taifa lake. Na Abrahamu hakuuliza swali. Abrahamu akatoa dhabihu mahali pale. Lakini mstari wa mlango wa 15 tunapata kuona jambo lingine tofauti ambalo limeibuka. Mstari wa 2, Abrahamu alipoambiwa na Mungu, mimi ndiyo thawabu yako, usiogope, aliuliza Mungu. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mudameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Unaona hapo Abraham sasa anafanya conversation na Mungu. Anaanza kuuliza Mungu, jambo hili litatendeka vipi? Jambo hili litafanyika aje? Na sasa Mungu anamjibu katika mstari wa 4, neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Kuna mambo ambayo ilisababisha Abrahamu aweze kushikilia tu kwa hayo maneno, aweze kushikilia ahadi ya Mungu, hata ingawa alikuwa anaangalia na macho ya kawaida, anaangalia anaona kana kwamba hii mambo mimi nikiulizwa na miaka ambayo nimefika na urithi ambao Mungu anaongea kuhusu, haongei kuhusu urithi kutoka kwenye kiuno changu, anaongea kuhusu urithi kutoka kwa mtu ambaye au ambao nimeandika. Sasa kuna vitu ambavyo Abrahamu alifanya na ndivyo ambavyo Mungu anatufundisha siku ya leo na kutukumbusha, kwa sababu kuna ahadi ambayo sote tumeahidiwa na Mungu, kuna kazi ambayo sote tumepewa na Mungu, na kuna majukumu ambayo tuko nayo, kuna huduma ambayo tuko nayo, na hata jamii ambao Bwana ametubariki na wao. Iwe ni kazi yako ya kufanya, kazi ya kuandikwa, huduma na hata jamii. Kuna mambo ambayo wakati mwingine unajipata umepitia, ama kuna misimu ambayo zinatufikia, msimu ambayo unaona kana kwamba ni Mungu alisahau ama Mungu hayuko karibu na mimi. Msimu mwingine unashindwa hata kuomba, unalemewa, wengine hata wanalemewa kuenda kanisani. Ni nini hii iliyomsababisha Abrahamu ashikilie hiyo ahadi hata ingawa alikuwa anaangalia, anaona mambo si rahisi, anaangalia na macho yake ya kawaida, lakini kuna kitu kilichokuwa kinamsukuma, kinamfanya aweze kushikilia na kuendelea mbele. Jambo la kwanza, Abrahamu aliamini. So the first thing That tunatakiwa kufanya hata wakati uko kwa msimu inakaa aje. Seasons usually change. Na ndio maana Mungu alisema katika kitabu cha Mhubiri 3, kila wakati there is time for everything, na kila msimu na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna misimu ambayo hayapendezi, misimu ambayo unaweza unafikia, unafunga macho, unatamani ukifungua macho ukuwa umemalizana, umetoka katika hiyo msimu. Lakini kwa sababu hata Abrahamu alikuwa mahali pale, kitu ya kwanza ambayo alifanya, aliamini. Na aliamini nini? Aliamini maneno ambayo Mungu alimpea, the word of the promise. Ulipookoka mara ya kwanza, kuna sauti ambayo ulisikia ikakusukuma kuokoka. Kuna ile conviction ndani ya mioyo yetu. Aya, ulipoingia katika huduma na hata shughuli zote za kiroho, kuna ile conviction, your personal voice ambayo ulisikia ikakusukuma ili uweze kufanyia Mungu kazi, uweze kuokoka na kutoka kwenye mambo ya dunia. Hiyo sauti ndiyo tunahimizwa turudi, tuamini hiyo sauti, tufuatilie hiyo sauti, hata kama inakaa kana kwamba ni mbali. Pengine uko hapa na kuna ahadi Mungu alikuahidia, ama kuna jambo ambalo uliomba Mungu kwa muda mrefu na akatumana neno la unabii, iwe ni kwa ndoto ama kwa maono, lakini mpaka hapa imefika, ama mpaka mahali tumefika, unaona kana kwamba Mungu alisahau ama hiyo ilipita na wakati. Jambo ambalo lilimsaidia Abrahamu na ambalo tunafundishwa na kukumbushwa leo. Believe in the word of the promise. Believe in the word of God. Ile conviction, the voice that you received. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa katika Genesis 12:4, Abrahamu akaamka na akaenda. Sio kwa sababu alikuwa tayari ameona, lakini ni kwa sababu tayari alikuwa amekubaliana na neno la Mungu na alikuwa ameamini. Aliamini akiwa miaka 75 na asijue, na pengine alifikiria ni hiyo mwaka tu atapata mtoto ama ni hiyo mwaka mwingine atapata mtoto. When holding on to God ni kuamini. Jambo la pili ambalo Abrahamu alifanya katika Genesis 12, Genesis 12, tusomewe na Minister Ann verse 7, 12:7.
Nake Jehova akiumĩrĩra Aburamu akĩmwĩra atĩrĩ, Bũrũri ũyũ nĩguo ngakũhe, bũrũri ũyũ nĩguo ngahe mbeũ yaku. Nake Aburamu akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamumĩrĩire.
Amen. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya while holding on when God is at work, wakati tunashikilia Mungu akifanya kazi hata wakati ambapo hatuoni, ni kuwa watu wa kutoa dhabihu kila wakati. Unapotoa dhabihu unakubaliana na neno la unabii na neno ambalo Bwana amesema. Hapa Bwana akamtokea Abrahamu akasema,